Lahu alhamdu fil ula wal akhirah والشكر له ظاهرا وباطنا، فلا إله إلا هو سبحانه، أفعاله كلها محمودة ويده بالعطاء دائما مبسوطة. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه هو وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، ninaanza kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa tukufu Islam, aliyetuwezesha mimi na wewe kudiriki masiku haya ambayo ni masiku bora ya mimi na wewe kuweza kuzichuma kheri zilizokuwa nyingi. Sintokwenda mbali watukufu Islam, nitazitaka ziada na rahma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Waheshimiwa watukufu Islam, kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan almubaraka, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kila mmoja wetu akitupa macho yake katika kalenda, kalenda inatuashiria ni jambo gani ambalo hivi karibuni tunataraji kwa uwezo wake na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kulidiriki. Jambo hilo si lingine watukufu Islam, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan almubaraka, vipi tutaupokea mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka? Hebu tumtizame Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni namna gani mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaupokea huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waheshimiwa watukufu Islam, wallahi ninakuapieni kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna jambo likubwa ambalo mwanadamu au Muislamu anapasa kuzingatia hasa katika hii misimu iliyokuwa bora, isipokuwa ni mwanadamu au Muislamu kutafakari ni namna gani mimi ibada yangu itakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lile ambalo utaona labda inaweza kuwa sababu ya hiyo Ramadhani isikubaliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo ndugu yangu, jitahidi safisha mazingira. Ramadhani ikukute mazingira uliandaa vizuri, zile dukuduku na sababu zote ambazo labda hizi zinaweza zikampelekea Muislamu au mwanadamu saumu yake na ibada zake zisikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anza kuzisafisha mapema na kubana au kuzingatia mazingatio yaliyokuwa sahihi. Kuzingatia mazingatio yaliyokuwa sahihi. Yapi hayo mazingatio? Tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani Kwa kuondoa lile ambalo litasababisha ibada zisikubaliki mbele yake Allah, kwa sababu huenda hiyo Ramadhani unayoipata ndo ikawa fursa yako ya mwisho katika umri wako, si ndio watukufu Islam? Kisha kuzingatia mazingatio yaliyokuwa sahihi. Yapi hayo? Nastakbilu shahra Ramadhana almubaraka bil'itibari anil inqidai al-a'mari. Mazingatio yaliyokuwa sahihi ni mtu kuzingatia kwa umri wake kumalizika. Mtu kuzingatia umri wake unakwenda unakwisha. Hii fursa anayoipata ni bahati. Watukufu Islam, tumtizame Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama namna gani alivyokuwa anaupokea mwezi wa Ramadhani. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asikia katika sifa zake alipokuwa mwezi wa Ramadhani unaandama, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama idha raa alhilala, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala, anapoona mwezi unaandama, ile tarehe 29 za Shaabani jioni, watu wanasubiria labda ikaja habari za mwezi kuandama. Alikuwa anafanya nini? Mwezi unapoandama mtume alikuwa anafanya nini? Anamkabir Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam wat-tawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Rabbi wa rabbuka Allah hilalu rushdi wa khair. Haya maneno ndiyo bismillahi, mwezi unaandama. Mwezi unapoandama mtume alikuwa anamkabir Mwenyezi Mungu, kwa sababu kubadilika kwa mchana na usiku ni alama miongoni mwa alama zinazoonesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kubadilika kwa mwezi, kuingia mwezi mwingine, huyo ni ufalme na ni alama zinazoonesha uwepo na nguvu za Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiye maana alikuwa sallallahu alayhi wasallam anapoona mwezi mwingine ameudiriki, kwanza anaanza kumkabir Allahu akbar, kumkabir Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kumkabir, sikia anavyosema Mtume Muhammad, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ewe Mwenyezi Mungu uandamishe mwezi huyu kwa imani na amani. Bimaana tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala ujalie mwezi huyu uwe kwetu sisi wa imani. Ni wangapi tunaamka asubuhi ni Waislamu, lakini jioni imani zao zimeporomoka? Habari mnasikia kwenye mitandao, fulani karitadi. Kisha anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na ujalie huyu mwezi huwe ni mwezi wetu sisi wa usalama, kwa sababu watukufu wa Islam, usalama ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Wallahi, ninaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anaweza akakupa mali, kwa kuwa binadamu leo wengi wetu tunapenda mali. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakupa mali, lakini akiondoa ile amani na usalama ndani ya kiwiliwili chako, ndani ya familia yako, ndani ya jamii yako, ndani ya nchi yako, mali hizo utaziona chungu. Ndugu yangu Muislamu, Mtume anamwomba Allah ampe usalama na ampe imani. Kisha baada ya hapo, sikia anavyomalizia, watawfiqi lima tuhibbu wa tarda, Mwenyezi Mungu tuwafikishe katika yale unayoyapenda na yale ambayo uliyoyaridhia. Hilalu rushdi wa khair, tujalie mwezi huyu uwe ni mwezi wa uongofu, bimaana tupate uongofu kutoka kwako na tuzipate kheri za Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii alipokea al-Imamu Tirmidhi, watukufu Islam.
Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo Mtume alikuwa analitekeleza pindi unapoandama mwezi. Kisha anawageukia sallallahu alayhi wasallam sahaba zake, anawaambia atakum shahru Ramadan, atakum shahru Ramadan, shahrun mubarakun farada Allahu azza wa jalla siyamahu tuftahu fihi abwabu samaa wa tughlaqu fihi abwabu aljahim wa tughallu fihi maradatu shayatin wa fihi laylatun hiya khairun min alfi shahrin man hurima khairaha faqad hurima. Sikia anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakum shahru Ramadhan, umekujieni ule mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi wa baraka. Farada Allahu azza wa jalla siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni kufunga, amekulazimisheni lazima mufunge huyo mwezi. Katika huyo mwezi, sikia, anaanza kuwabashiria habari njema zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu samai, ni mwezi ambao milango ya mbingu inafunguliwa. Watughlaqu fihi abwabu ljahim, na ni mwezi ambao milango ya jahannama inafungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin au watushaddu, na ni mwezi ambao mashaitani hukaziwa kwa kupigwa minyororo sawa sawa. Kisha anasema sallallahu alayhi wasallama, wa fihi lailatun hiya khairun min alfi shahrin, na kuna siku, kuna usiku ndani ya huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Wengi leo utawasikia wanakwambia Lailatul Qadr ni usiku mmoja ambao uko sawa na miezi 1000 ubora wake. Shekhe, haujapatia ndugu yangu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyo usiku wa Lailatul Qadr hauko sawa na miezi 1000, bali ni bora kuliko miezi 1000. Bimaana ukiuchukua usiku wa Lailatul Qadr ukauweka hapo na ukachukua ibada za miezi 1000 ukaziweka hapo, huyo usiku wa Lailatul Qadr kheri zake ni bora kushinda hii miezi 1000. Waheshimiwa watukufu wa Islam, Mtume anamalizia hadithi anasema, man hurima khairaha faqad hurima, yule ambaye atakayepata bahati mbaya akaharamishiwa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani, faqad munia alkhaira kullah, basi mtu huyo ajue wallahi kheri zote amezikosa. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuambia maswahaba atakum shahru Ramadhan shahrun mubarakun, jambo la kufuatia aliwaambia faradallahu azza wa jalla siyamahu, alifaradhisha Mwenyezi Mungu saumu ya huyo mwezi. Bimaana huyu mwezi wa Ramadhani lazima tufunge. Je, ulizo sasa, hivi tunavyofunga mwezi wa Ramadhani ndivyo walivyokuwa wakifunga maswahaba? Hilo ni ulizo kila Muislamu alilizingatie. Hilo ni ulizo ambalo kila binadamu akae atafakari. Namna tunavyofunga Ramadhani zetu leo ndivyo tunavyofunga walivyofunga maswahaba. Watukufu wa Islam, nastakbilu shahra Ramadhana bilinqidai anil bil'itibari anil inqidai al-a'mari. Tujitahidi tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kuzingatia umri unalazimika, unamalizika. Tuache zile saumu zetu za ada, watukufu Islam. Saumu tujue kwamba hili jambo ni ibada. Wallahi Wengi leo tumezoea swaumu zetu, inakuja Ramadhani baadaye inaondoka. Tumezoea toka tungali wadogo, tumekuwa hadi tunazeeka, inakuja inaondoka. Na ndiye maana utawakuta wengi wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani zao haziwabadilishi lolote. Manake tulichukulia mwezi ni kama mwezi wa upuuzi. Tunafunga. Na ndiye maana kama tutapata bahati, kwa kuwa aliniashiria shekhe wangu kwamba ni dakika ndogo, tukipata bahati ya kufikia katika baadhi ya vipengele, mtaona vipengele vingi ambavyo vimo katika mada yangu. Wallahi Waislamu leo tunafunga kinyume na sheria. Zingatia, umri unamalizika. Umri unamalizika, kaka yangu, dada yangu. Kupata hii misimu ya kheri, hii ni bahati kubwa wallahi. Ni hapa juzi tu, juzi hapa katika nchi ya Uturuki, nadhani sote tunafahamu yaliyojiri mle. Tulikuwa na ndugu zetu matajiri wenye siha nzuri, lakini sekunde Mwenyezi Mungu anabadilisha ulimwengu, anakutoa katika maisha, anakupeleka katika maisha mengine. Wao walifikiri kama mwezi wa Ramadhani wataudiriki, walikuwa wanausubiri. Leo Muislamu anapojenga jumba lake utasikia anakwambia niletee ferabeto za Uturuki, ferabeto za Turki, ndio ferabeto ngumu, ile ndio premiere qualité. Shekhe, Uturuki kwenye maferabeto yao kalite zile za kwanza. Tizama jinsi ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala alibadilisha ulimwengu kwa sekundi. Waislamu tuzingatie, tuache zile Ramadhani za ada. Mwezi wa Ramadhani ni ibada, watukufu wa Islam. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, hadithi hii alipokea al-Imamu Ahmad wa Nasai. Tunaendelea watukufu wa Islam katika kipengele kifuatacho. Baada ya kujua kama Allah subhanahu wa ta'ala alitufaradhishia tuweze kuufunga mwezi wa Ramadhani, farada Allahu alaina siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala alitufaradhishia saumu za mwezi wa Ramadhani. Wasiyamu lahu ruknani, na hiyo saumu ina nguzo mbili. Tukifunga mlango hapa, kuna watu wana miaka 40, kuna watu wana miaka 45, 30. Tuulizane, ni zipi ruknu za swaumu? Hajui, hajui. Alizoea tu ni mwezi unakujaga unaondoka, unakuja tunafunga. Swaumu ina nguzo mbili, zisikie. Nguzo ya kwanza ndugu yangu, aniyatu, ni mtu kuweka nia. Na mtu kuweka nia, an yanwi saimu lisaumi, ni yule mwenye kufunga anuie saumu yake, kwa sababu saumu bila nia, watukufu Islam, ibada yoyote inaenda na nia. Wa hiya lazimatun li sihhati saum, na hilo jambo la kuweka nia ni jambo la lazima ili saumu yako ikubalike, biittifaqi ahli alilm, lianna sauma ibadatun wala tasihhu alibadatu illa binniyati, kwa sababu saumu ni ibada na haisihi ibada pasina kuwa na nia, watukufu wa Islam, liqauli llahi ta'ala, kwa ushahidi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema baada al-isti'adha, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin. Ni wangapi Ramadhani inapotaka kuandama wanatafuta madarasa waende wasome swaumu, vitanguzi vya swaumu? Wangapi? Wangapi? Tumezoea ikija tunafunga, ikiondoka basi inakwisha. Zingatia dada yangu, kaka yangu, mzee wangu, umri unamalizika. Tuache hizi saumu za kufunga funga tukiada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Mukhlisina walitafsiri wana wa ilmu hapa, kinachoingia ni nia. Hamkuamrishwa nyinyi isipokuwa mumwabudu Allah, na saumu ni ibada. Mukhlisina lahu ddin, kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada hiyo, dini hiyo.
Sasa gisi wengi wanafunga hawatii nia za swaumu. Na nilisema kwa wale walionifuata mapema, tafuta lile lolote litalosababisha ibada yako isikubaliki, liweke pembeni. Miongoni mwa mambo yanayosababisha ibada za watu kutokubalika, watu wanafunga bila kuweka nia. Mafunzo ya mwezi wa Ramadhani hawataki kusogea katika madarasa. Leo misikiti mingi madarasa, namna gani tutapokea mwezi wa Ramadhani? Tazama ni wangapi wanaohudhuria hayo madarasa sasa. Waheshimiwa watukufu wa Islam, asema mwana wa ilmu, faman sama bila niyatin fasawmuhu ghairu sahihin bil ijma', yule anayefunga bila nia, wallahi ajue saumu yake haikubaliki, na hilo ni jambo la ijma', walikubaliana wana wa ilmu. Wayajibu tabyitu niyati fi sawmi ramadhana fi au fi alfaradhi fi lailati siyami inda aljumhur, na ni wajibu mtu kuweka nia katika saumu ya Ramadhan au saumu ya faradhi. Nia uiweke usiku unapoandama mwezi wa Ramadhani, tunaweka nia. Sasa shekhe, mbona sisi tulikuwa tunajua tu Ramadhani inakuja tunaingoja? Hiyo si nia. Maswahaba walikuwa wajui kama Ramadhani inakuja, bali wao walikuwa wanaandaa mwezi wa Ramadhani kuupokea kwa miezi misita. Someni tarehe watukufu Islam. Lakini pamoja na hayo wanaweka nia kwa ushahidi ya maneno ya mtume wetu Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yajmi'i siyam, man lam yujmi'i siyama fi layli, man lam yujmi'i siyama fi layli, yule hatoweka nia ya saumu yake usiku. Hadithi ya mama yetu Hafsa inasema, man lam yubayit, yule hataweka nia, hataazimia kabla alfajiri, kabla ya alfajiri kuchomoza, mtu huyo hana swaumu. Moja katika mambo yanayoziwia swaumu ya mtu kutokukubalika, tunafunga swaumu zetu hatuweki nia, na nia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swaumu. Jambo la pili kwa haraka haraka, watukufu Islam, ambalo linasababisha swaumu za watu zisikubaliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams, ni mtu kujiziwia na chakula kuanzia kuchomoka kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Al-imsaku anil muftirati, kujiziwia na mambo ya kula. Ananiashiria shekhe, panabaki dakika 3 na mimi ninaruka. Kuna jambo nataka nilifikie emo kutokana na uchache wa dakika, mengi ninayaacha. Natembelea kauli ya mmoja katika wanazuoni, Allah amuhifadhi, anaitwa Sheikh Mustafa Ibn al-Adawi. Katika maneno yake mazuri anasema hivi, sikia katika haya maneno ambayo Sheikh anasema, yule Muislamu mwenye akili akiona Allah subhanahu wa ta'ala alimpa bahati ya kuidiriki hii miezi, falyuhafidhu ash-shakhsu ala sam'ihi wa ala basarihi wa ala yadayhi wa ala rijlaihi wa ala farjihi fadhanbu fiha akbar wal ithmu fiha a'zam. Ni juu lake Muislamu akiona Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kuidiriki hii miezi au mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahifadhi masikio yake. Wengi tunafunga, wallahi utamkuta dada wa Kiislamu, kaka wa Kiislamu anajua kama kufunga ni kuanzia asubuhi, akishafuturu yale yote ambayo alikuwa alikatazwa yanakuwa sasa halali kwake. Na ndiye maana si ajabu utazikuta familia zetu za Kiislamu, kaka wa Kiislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani aliweka ikutere, yuko nasikia miziki. Sheikh, uko nasikia miziki? Sheikh, tumekwisha fungua. Nani kakwambia kufungua ndio inakuwa halali kwako kusikia mambo ya haramu? Leo majumba yetu mengi, tembeleni majumba ya Kiislamu, Wanasali tarawih, wao wamejikalia zoko, unaona filamu za seri, eti kaseri nakapendaga. Wali mwezi wa Ramadhani ndio anaenda kukodesha, kama gisa alisema bwana mkubwa wangu Sheikh Ngange Khalid hapa. Wanakodesha masede ya seri, anakuwa kubadilisha tu. Nani alikwambia huyu mwezi wa kubadilisha masede ya seri? Huyu mwezi wa Ramadhani ni maandalizi ya wewe baada ya Ramadhani. Na ndiyo maana katika hadithi aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni matendo gani anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Sikia anavyosema Mtume, adwamuha wa inqal, ni yale yenye kudumu japo machache. Ramadhani iondoke ikubadilishe. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujiandaa katika msimu wetu wa kawaida. Kama uliweza kushinda na njaa siku 30, vipi Alhamisi na Jumatatu ushindwe kufunga? Kama uliweza kujizuia na uzinifu mwezi mzima, vipi siku moja ikushinde kujizuia? Mwezi wa kusoma Qur'ani kwa sana, watukufu Islam. Leo unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, utamwona mama wa Kiislamu anachukua simu yake, anampigia mtoto wake yuko Uingereza. Baba wewe ni aji sasa, mbona umejikausha? Wewe ni kama Ramadhani imefika. Mama, kazi nyingi, ulikuwa unasema nitumie hata kaftari baba yangu, wallahi uko hali ni nzito, haujui hali ya Burundi leo, sina hata kaftari. Nani ameshachukua simu yake anampigia mtoto wake Uingereza, baba mwezi wa Ramadhani umeandama, sina Qur'ani, nitumie hata kaila niuze Qur'ani, mushafu niwe nasoma Qur'ani. Huu ni mwezi wa kusoma Qur'ani na sio mwezi wa kaswida. Watu wanasikia miziki wanajua kwamba eti ni kaswida. Waislamu, kuna mtu ana masede ya Mugisha, ni kubadilisha hii anaweka hii. Sasa shena hii ni haramu. Uislamu nao mtakuja kufanya uwe mguu. Jamani, ni si mwingi wa maneno, acha nimwachie Sheikh wangu, mwalimu wangu Sheikh Jamal Saleh.
Al Amnu TV.